Ghafla tu nikasikia kwa nyumba ndani akiongea na simu, akisema ati niangalie mtoto vizuri, ndakuja kuja kumuona. Na pia nikasikia akiuliza kama mtoto amelipiwa school fees. Kama angeniambia mara ya kwanza, ningeamua mwenyewe, ningeamua kumchukua au hapana. Lakini sasa venye ameishi kunificha, so ni vitu mingi ambazo ananificha. Juu kuficha mtoto hiyo ni kitu ngumu sana kuficha.
Hello, hello guys, my kings and my queens, mko aje? Hope mko salama, hata mimi niko salama. Niliwaambia sasa ni kukimbia, ni kufanya mambo. And thanks guys, kwa sababu ya wale wameendelea kunicall, wanataka content, ni wengi, especially hawa vijana wadogo na wasichana wadogo, wengine manyumba zimewalemea, wengine sijui madem, sijui, yani tu mambo ziko complicated, zingine nasikiza tu, lakini naamini nitawaletea hapa mpaka nina feel tu kucheka peke yangu. Before nianze anything, wacheni niwashukuru sana kwa upendo wenyu, mmeendelea kusubscribe, mmeendelea kuview, mmeendelea kushare, mmeendelea kufollow aki guys. Sasa zingine ninapotea miezi mingi, lakini bado tunapatana hapa. Asanteni sana nyinyi ambao huwa mnaniweka nguvu. Nataka kuwaambia nyinyi ndio mnafanyanga nipate nguvu pia ya kusimama tena, kuinuka na niweze kuendelea. So ninawashukuru wote, Mungu azidi kuwabariki, azidi kuwapanulia mipaka. Sitaki kuendelea sana na introduction kwa sababu niko na mgeni siku ya leo na ninataka atuelezee at least mambo yake. Amenitafuta na si amenipata na tuko hapa siku ya leo. So atawasalimia, alafu atajirefusha tu kidogo, atajiintroduce tu kidogo, tujue ametoka wapi, anafanya nini, mambo kama hizi, alafu baadaye tutajua kile ambacho kimemleta hapa. So welcome my visitor, karibu sana, ujisikie ukiwa nyumbani. Hii platform ni ya kila mtu, so karibu sana, at least utuelezee jina, tuelezee umetoka wapi, hivyo tukujue kidogo.
Ya, kwa majina naitwa Jeff, mi ni mkazi wa pale Utawala na nashukuru sana kwa uwepo wako ambao umefika siku ya leo. Nimeweza kutafuta sana siku nyingi na nimeishi kufuatilia channel yako Queen Suzy na mnafanya kazi nzuri sana, na kwa kweli nimeona umesaidia watu wengi na ni furaha kubwa kabisa hata kwa jamii. So mi nimekuwa na shida na nikaamua at least nikutafute kama utaweza kunisaidia kutatua. Niko na mengi sana ambayo yananisumbua. So utachukua wakati wako kama utapenda, pia nami unihesabu kwa wale ambao wako na shida, unisaidie kutatua kabisa shida zangu. Yes.
So Jeff, tumeweza kukujua, but sasa ningetaka tuingie direct. Hizi ukisema shida, sijui shida ni ya mahali umezaliwa, ni ya wazazi, ni ya maisha yako, ama maybe uko na mpenzi. Si kwanza utuelezee kidogo tafadhali.
Yep, mi niko na mpenzi na pia tuko na mtoto ambaye anaitwa Junior na mtoto mwenyewe yuko na mwaka mmoja na nusu. So ni kama 1 year and 6 months saizi. Na niko na mpenzi wangu ambaye anaitwa Mercy na tumekaa naye for almost 2 years. So 2 years saizi.
Mmekaa na Mercy 2 years, kwa hivyo mtoto ako mwaka moja na nusu, kwa hivyo ulimuoa ama akiwa na mimba ama mlikuwa mnapatana alafu baadaye sasa ukamuoa akiwa na mimba ama?
Ni hizo harakati tu za kutafutana hizo ndio tulikutananga, ikakuwa hivyo, akakuwa na ball. Akafika time akaniambia hawezi lea mtoto peke yake, si either tujue venye tutapanga kama tutaishi pamoja. Nikamwambia haina shida, anaweza kuja tuishi tu. So akakuja ndio tulianza kuishi, akajifungua mtoto na Mungu alitujalia kweli, kijana handsome kabisa.
Wow. Asante sana Jeff, at least tumeweza kukujua na ninashukuru Mungu, naamini mnakaa kwa amani kwa ndoa yenyu, naamini mambo yenyu maybe si mbaya. So si ningetaka tu tuelezee shida ambayo imefanya sasa utafute Queen Suzy ni gani, ndio tusikize pamoja na viewers wangu, pamoja na fans wangu. Na kama vile umeweza kujiomba, Tutakusaidia pamoja, ni kwa sababu hapa huwa tunasaidia watu. Okay? So ukijitoa, elezea kama haushtuki ama hauna ile kuona ni kama ya kwamba hautasaidika, kwa sababu si umenitafuta na unaniamini. So tafadhali ukijitoa usiogope kitu, ongea tu, ongea tu, ndio tujue shida ni nini.
Kwanza kabisa venye umesema ati tunakaa na amani, hii amani wewe tu ndio unajua, lakini kwa mimi sina amani hata kidogo. Yale ambayo napitia ni mengi kabisa kwa hii ndoa yangu, na haswa ni hii story tu ya ukiuliza mtu kitu hataki kukuambia ukweli. Umeona kitu unataka kujua shida ni nini, hiyo shida hakuna siku itaitatulika. Yaani nimekuwa tuna shida mingi kabisa. Hadi kufikia saizi niko na siku 3, mi sijaenda pale nyumbani kwa sababu tulikosana vibaya sana. Tulikosana vibaya sana kabisa. So hii ndio chanzo kubwa kabisa nimeamua nikutafute. Na I hope utanisaidia.
We shida inakuwa mingi, inakuwa mingi mpaka inafika mahali una feel hautaki kukaa hata kwako, Jeff. Kwani hiyo ni shida gani? Ni kwa sababu haujatoa ile ya kujua ya kwamba ama ile uzito ya kuona, ukiona imefika mahali ya Jeff kutoka kwake kweli kuna uzito. Tafadhali tuelezee shida kubwa imekuwa nini, isipokuwa sasa ati hiyo unasema ati mnasumbuana mnasumbuana, shida kubwa imekuwa nini tafadhali?
Shida kubwa imekuwa tangu tupate mtoto wetu Junior, mambo yalianza kubadilika pale nyumbani, na ile furaha tulikuanga naye ya mwanzo mwanzo ijakuwa imepungua kabisa. So kuna muda fulani nafika na nikiingia kwa nyumba napata Mercy ako kwa nyumba, nikimuongelesha haniongeleshi. Hata sometime ananiambia hata mtoto hata anamwambia, mtoto akikuja kwangu anamwambia ati wacha kuenda kwa daddy. So yaani nashindwanga sometime kwani kuna shida gani ambayo najaribu kufuatilia sipati. Kama juzi tu nimeingia hivi kwa nyumba, mvua ilikuwa inanyesha sana hii wakati wa mafuriko. Uliona venye mvua ilikuwa mingi sana. So mi nilikuwa nimetoka side za tao, nikakuja, nikaingia hapo, nikaingia vizuri kwa ploti, nikaendelea kutoa viatu hapo. Ghafla tu nikasikia kwa nyumba ndani akiongea na simu, akisema ati niangalie mtoto vizuri, ndakuja kuja kumuona. Na pia nikasikia akiuliza kama mtoto amelipiwa school fees. So na nikiangalia junior wangu hajalipiwa, haendi shule, bado ni mdogo. Si anafaa afikishe around 2 years nianze kwenda shule, even 3 years. So wangu ni nini nikasikia tu anasema ati oh, huyo mtoto nampenda sana. Ni venye tu sijui venye nitafanya. So hiyo harakati mi nikafungua mlango. Akakata simu na akajifanya hata hakuwa anaongea na simu kabisa. So nilianza kumuuliza hiyo simu ulikuwa unaongea nayo juu nimesikia kila kitu. Tunasema ati kuna mtoto, sio na mtoto wenyewe unaulizia kama hata school fees amelipiwa. Alileta shida na akaleta shida kabisa. Na si mwanamke unaweza kaa na yeye ati umuulize swali. Akanipeleka juu kabisa. Ikafika point nikasikia hadi nimgonge nifanye nini. So mi nikaona tu acha nitoke. Juu hadi watu walikuwa wamekuja wakajaa hapo nje. So unajua hii harakati ya kuvutana hizo makelele tunashautiana nini. So obvious na pia wamama nao wakiungana wanaonanga huyo sasa mwanaume ndio mbaya. Wakaanza kusema hii na tulikuwa tunakuambia sijui nini huyu mwanaume hata ai. So vitu zilikuwa mingi. Mimi nikaona hapa sina langu, nikajitoa tu pole pole. So nikaenda kwa kina John tena huko. John anaishi pale GSU, pale Utawala, kuna hapo juu karibu na wanajeshi hapo. Hapo ndo nilienda, nikatembelea best yangu akanikaribisha. Nikakaa huko siku moja. Nikaona sitakaa siku ingine, nikatoka huko nikaenda kwa Kevo. So kufikia leo ndio at least nimekupata, at least nijue suluhisho naweza fanya nini. Yes.
We, siku zuri vile. Kama ilikuwa imefika hapo Jeff, na nikuulize venye sasa ulisikia bibi yako akiongea, ama wacha nianze hapa nikuulize, unajua wazazi wa Mercy? Si umeniambia bibi yako anaitwa Mercy? Unajua wazazi wake ama ushawahi fikiria kutembea kwao?
Yeah, kwao nilienda na wakati nilifika huko, yes, walinikaribisha vizuri, lakini nilikuwa tu ile harakati ya haraka. So sikushinda nikiconcentrate na vitu mingi. Tulikuwa tunapita tu. Kuna mahali harusi fulani tulikuwa tunaenda na huko. So tulikuwa tunapita tu, so tukaambia wazazi tutajipanga, tukuje, ndio sasa tutambulishane vizuri.
Na mlikuwa na Mercy wakati huo?
Yeah, nilikuwa na Mercy. But sasa nilimwacha kwao, mi nikakimbia hiyo harusi yenye ilikuwa ya best yangu.
Kwa hivyo haukuona kitu ambayo sasa maybe Mercy mtoto amemkimbilia, amemuita mam, ama kitu ambacho kingefanya uweze kumshuku?
Hapana, sikuweza. Kwa sababu mi hata wakati nilikuwa narudi, sikupitia kwao. Tulikutania tu mahali hapo kwa hiyo center ya kwao na tukakuja hivi Nairobi.
Na maybe kuna kitu ingine, sababu sasa kuficha mtoto, hivyo sasa unataka kusema anaweza kuwa na mtoto anaficha, hiyo ni kitu maybe inaweza kuwa si rahisi na si ngumu sana, ni kwa sababu wamama tunafichanga. Na mtu anakuja kujua hata baada ya miaka mingi sana. But hakuna isipokuwa sasa hiyo simu moja ulisikia. Maybe kuna kitu ingine umewahi shuku Mercy nayo, ama maybe unampatia pesa, unashindwa pesa zinaenda wapi. Unajua mambo ni mingi zinaweza, tunaambiangwa dalili ya mvua ni mawingu. So maybe unamwachia pesa, anatumia vibaya, unashindwa pesa zinaenda wapi, ama maybe unapata simu yake ama message, maybe ya iko na kitu inauliza ama inasema, kuna kitu ingine umewahi kumshuku nayo, kwa sababu maybe hii inaweza kuwa haina evidence ya kutosha, tafadhali. So nilikuwa nataka kujua before sasa ifike hapo ndio sasa upate anaongea na simu. Kuna mambo zingine ushawahi mshuku nazo maybe?
Hapo kwa simu yake, simu yake haiwezi ruhusu nishike. Hajai ruhusu simu yake nishike, iko na password kila kona. Password, password, password. So, lakini yangu anataka ashike. Yangu, even kutuma pesa, anaweza sema babe naenda kwa duka. Atachukua simu yangu, aende nayo anunulie mboga na arudi. Lakini yake, sijaishika. But I remember there's a day cousin yake amewahi tutembelea, but alikuja tu siku moja na hata hakulala. Kuna kitu moja aliongea tu. Akasema, na mko na katoto kazuri, mliamuanga tu kuongeza kengine. So, juu huyo sis cousin yake anatujua tangu kitambo, tangu tuko high school nini. So, mi sikushikanisha, nikasema, si ni haka tu kamoja, na mi hata nilikuwa natoka nje. So, sikushinda nikiconcentrate na hiyo story. Mi nikanyamaza juu, ninajua tu mi niko na mtoto anaitwa Junior. But sasa hivi vitu zingine zimekaa tu hivi hivi, sielewi kabisa. Sielewi. Juu nataka kujua kabisa kama ni ukweli ako na mtoto mwingine. Juu hiyo kitu ya cousin yake aliongea ndio ilifanya nianze kushuku kuna mtoto mwingine na hiyo simu ambayo alikuwa anaongea.
We, kwa hivyo sasa ile kitu sasa imekufanya unitafute Jeff, unashuku bibi yako ako na mtoto mwingine. Hiyo I think ndio ile main issue ambayo sasa maybe unaona sasa hiyo, kwa sababu kukuwa na mtoto mwingine, hiyo inaweza kuwa inafanya Mercy hataki ushike simu yake, maybe usipate picha ama nini, maybe, tafadhali iweke silent kidogo tumalize. Maybe unafikiria anaficha simu, maybe ako na picha za mtoto, ama unafikiria maybe alikuwa ameolewa, maybe kuna message, maybe wanaweza kuwa wanaongea. Unajua mambo ni mingi sasa mtu hufikiria. So mi naona hapa main issue, kitu ambayo imekukasirisha sana ni hiyo ya kushuku tu ako na mtoto.
Mimi hata sina shida. Shida niko nayo Kubwa ni ameishi kuficha mtoto, kama ni kweli ako na huyo mtoto, sijui anakaa aje, lakini mimi nashuku ako na mtoto. Juu hizo masimu, akipigiwa simu hata usiku hakuwa anachukulia hapo penye niko, atatoka nje. Na labda sometime akirudi ndani, anaweza niambia, "Babe, unaweza kuwa na punch hapo uniokolee. Ama unaweza kuwa na 500 ama 1,000 ama 200 ama so." Kama nakumbuka kuna siku ingine tulikuwa tulipe rent. Nimeacha pesa ya rent nikamwambia landlord akiamka si utampatia hizo do. Ikifika saa 5 hivi landlord akanipigia simu akaniuliza kama ni hiyo pesa nishafanya nini, kama nishamwekea kwa akaunti yake. Nikamwambia hapana, pesa nimeacha ziko kwa nyumba cash, unaweza patiwa tu. Alipofika pale, Mercy alimwambia mi sina pesa, labda upigie huyo Jeff akutumie. So landlord venye alifika pale akaniambia mi mlango nimefunga, ukisolve hii story utakuja. So ilibidi nikope do zingine na nikatumia landlord. Wakati nilikuja kuuliza Mercy aniambie shida iko wapi na hizo pesa na zilitumika wapi, hakuongea kitu. Alinyamaza na pia ililetanga vurugu sana. Hakuwahi niambia penye pesa alipeleka. Akaanza kuniambia, oh, nimepeana kwa chama, sijui nimefanya nini. Yaani vitu zenye sielewi kabisa. Hakuangi mtu straightforward. Hiyo ndio kitu ambayo inanistua zaidi.
We, ni kweli hapo kunaweza kuwa na maneno na mambo ambazo zinaweza fanya ushtuke kwa sababu rent sio shilingi 2 na uliachia bibi apatie landlord, halafu unapata jioni hakuna pesa. Maybe kama kuna mtoto, maybe mi sijui, maybe mwenye anakaa na yeye anampigia anamwambia niko na hii shida na mtoto ama mtoto anataka hiki, na kwa sababu hajaambia bwana yake, si inabidi tu sasa maybe atumie zile pesa ambazo ziko pale. Na we huu unampatia pesa za kutosha, Jeff? Kwa sababu saa zingine ni vizuri mama unampatia pesa za kumtosha na maybe ako na hitaji lingine. We huu unampatia pesa za kutosha? Ama wewe ni wale wazee wa kupiga kelele, unataka kujua hata shilingi 2 zilinunua nini, ama mnakaa aje kwa boma ndio ifike hapo? Kwa sababu saa zingine huwa ninaona mabibi huwa wanabadilika ni kwa sababu maybe haumpatii zile pesa ambazo zinamtosha, ama imekuwaje kwa life yenyu?
Hakuna kitu simfanyii, hakuna kitu sifanyii familia yangu, najituma kabisa. Hakuna kitu anakosa. Labda tu niseme gari ndio sina, lakini chakula wanapata, nyumba nalipa. Kwa sababu hata hiyo wakati alitumia hizo pesa, maybe alikuwa anajua, bado tu naeza peana juu sitaacha wakae nje. Yeah. So hakuwa anaona ni kama ni big deal. Lakini hata mi sina shida na hiyo. Mbona anidanganye? Hiyo ndio kitu ambayo inanisumbua sana. Mbona anidanganye?
So ile kitu unashuku anakudanganya ni kuwa maybe ako na mtoto mwingine. Sasa ungetaka nikusaidie aje?
Mi nilikuwa nataka tu ujaribu kumuongelesha, usikie ama utukutanishe. Mi aniambie tu kama ni ukweli ako na mtoto. Yeah, hakuna haja ashinde akificha mtoto. Na kama ako na mtoto, kwa nini ameishi kumficha huyu mtoto hizo siku zote? Juu hizo ni miaka 2, karibu sahii miaka 3 tangu tukutane na yeye. Yeah. Hizo ni masiku nyingi sana.
Na in case, Jeff, tupate hii story ni ya ukweli kweli, Mercy ako na mtoto mwingine, utamkubali tu baba kama bibi yako, muendelee na maisha, mlee sasa huyo mtoto na mlee Mercy, na mlee Jeff, na mlee Junior, ni kwa sababu already umejua. Ningetaka tu hata kama unaomba niweze kumtafuta ama kumuongelesha, nijue. Ndio at least hata nikienda kumuongelesha, nitajua venye nitamwambia. So, akisema ni ukweli ako na mtoto mwingine, utakubali huyu mtoto kama mtoto wako ama?
Kiukweli hiyo ni ngumu sana na for now sitasema kitu because najijua vizuri sana, najiunderstand. Saizi sitasema ati nitachukua mtoto ama sitamchukua. Lakini kama angeniambia mwanzo, aniambie ako na mtoto, hapo ndio ningefanya decision zangu, Niseme nitalea mtoto huyo ama hapana. Hizo ndio wakati ningejua hiyo uzito kama nitauchukua ama hapana. Lakini kama ameishi kuuficha kufikia leo, hakuna venye tutasaidiana hapo. Chenye mi nataka tu kujua kwanza kabisa ni ukweli ameishi kuwa na huyo mtoto na hajai niambia. Yeah.
Na in case tupate hakuna mtoto na anaona hizi, ataona hizi mambo zote unamshuku, itakuwaje? Huoni tena hiyo ni vita ingine, Jeff?
Itakuwa ni upendo. Itakuwa ni upendo tu. Juu kila mtu anapenda kuona mtu wake ako venye anataka.
Oh, itakuwa ni upendo, utazidi kumpenda kwa sababu hana mtoto mwingine. Ati nikubalieni tu nicheke kwa sababu tunachekanga hata kwa matanga haki gai. Kwa hivyo kama hakuna mtoto mwingine itakuwa ni upendo. Kama kuna mtoto mwingine, hiyo ni wewe utajua venye itakuwa.
Ni mi nitadecide sasa kufikia hapo. Yeah. Juu wenyewe hiyo mi imenipea stress. Mi hadi sijui saizi wako aje. Sijui wanaendelea aje.
Aki surely hujui hata katoto kako ka junior venye kanaendelea ama kanakula nini.
Sijui juu hadi mama yake alianza kuongea vibaya hapo akisema ati huyu sasa ni baba unaita baba sasa. Walinibore tu nikatoka.
Walikuboo wote na mtoto wako si ni mtoto wako. Hata kama iko aje ama iko aje, hata acha kuitwa mtoto wako. Na Masi anafanyanga kibarua yoyote?
Labda kufuafua hapa na pale. Labda tu afue. Hiyo pesa kidogo kidogo hakosangi.
Kwa hivyo wanajitegemea saizi, at least hawakosi ati kitu ya kukula.
Yeah, labda sahii wanajitegemea tu. Na pia nilikuwa nimeachacha. Wallet yangu iko pale, najua ametumia. Juu sikubeba kitu yote, unaona hata venye niko. Mi sikubeba kitu yote kabisa.
By the way, unakaa mchafu na nguo inakaa ni kama ni ya kupewa tu, but ni sawa tu. So venye umefika hapa, feel free, feel at home. At least najua sasa tutapata solution. So si ningekuomba tu nikubalishe niende nitafute bibi yako kama kwa ruhusa yako, kwa sababu ndio sababu umekuja hapa, na at least akijaribu kuongea na mimi nisikie na yeye upande wake kabla niwalete pamoja. Kwanza nisikie na yeye upande wake, ni kwa sababu maybe unaweza kuwa unajitetea upande wako na upande mwingine ako na mambo zingine na yeye zimemkasirisha. So tafadhali utaniruhusu kwanza niende nimtafute, niongee na yeye. So ningetaka tu unielekeze ama uniambie mahali naweza kumpata. Na anaweza kuwa kwa nyumba ama, kwa sababu kama ingewezekana ningeenda tu leo, kwa sababu maybe kupata time ingine inakuwa pia ni ngumu, na sitaki hii mambo iendelee, usiendelee kulala tena kwa wenyewe, kuombaomba mahali pa kulala. So kama ningeweza tu kuitatua on the spot ningefurahia sana at least. So ningeomba tu ni direct nijue mahali nitapata bibi yako na uniambie ni wakati mgani naweza mpata, ni saa ngapi naweza mkapata, hiyo at least.
Hata yeye ndiye anashinda akipiga piga simu. Shinda akisumbua. Mi hadi aniambie tu ukweli ndio tuongee.
Oh, kwa hivyo ni yeye anakupigia hizi masimu na unakatakata hapo, ndio sababu hutaki kuwa, hata wewe unataka bado kumsikia, hutaki kuiweka silent, na nilikuambia uiweke silent. Kwa hivyo unafurahia ukiona simu yake bado. Kwa hivyo tuseme tu bado unampenda. Hii ni kitu kidogo nataka kukuambia hivyo. So nitamtafuta leo tu, leo tu nitamtafuta. Si umeniambia si mbali kutoka sasa mahali tuko, si mbali. Kwa hivyo nitamtafuta.
Ni hapo tu, hapo Umat.
Oh,
Hapo karibu Benedicta.
okay. Huko sijui sana but nitamtafuta na ninaamini nitampata. At least nisikie na yeye upande wake. So umeniambia tu unataka tu kujua ukweli, ako na mtoto ama hana. Kama kuna mtoto mwingine ama hana. Hiyo tu, hauna shida zingine na yeye. Kwa sababu unashuku hizi masimu zote ni kwa sababu ya mtoto, maybe anataka kuambiwa ndio hataki usikie.
Sina shida zingine. Pesa kupotea kwa nyumba, nini, ghafla hii, ukimpatia bajeti anaongezea mara tano, hii. Ina hizo simu na nini kujificha, hata mwenyewe anajipea kazi ngumu. Anajipea kazi ngumu kabisa.
Wacha tuamini after this mambo itakuwa sawa na tutaitengeneza. Sawa sawa. Si umeniamini? So hata saa hii naomba tu uzidi kuniamini, tuombe Mungu na ninaamini mambo itakuwa sawa. Sawa sawa, Jeff.
Sawa sawa.
Okay. Ambia fans wangu until next time, unauambie kwa channel yangu venye watafanya.
Okay. Mi najua sijazoea mambo ya kamera sana. Sasa sijui leo nimefanya aje nikafika huku. Lakini nawapenda na ningeomba pia wanipatie ushauri, kwa sababu yale ambayo napitia ni mingi. Hakuna haja udanganye mtu umwambie eti we nakupenda nakupenda na huku backwards kuna vitu ambazo umehide. Leta huku kwa meza tuchambue sisi wote. Kama kuna ugumu tujue. Lakini kama huyu sasa ameishi kunidanganya hizo siku zote, hajai niambia. Mi hata issue sio mtoto. Kama angeniambia mara ya kwanza, ningeamua mwenyewe. Ningeamua kumchukua au hapana. Lakini sasa venye ameishi kunificha, so ni vitu mingi ambazo ananificha. Juu kuficha mtoto hiyo ni kitu ngumu sana kuficha. 2 years and hapana, hiyo ni ngumu sana. So Suzy inaitwa Queen Suzy Official.
Queen Suzy Official, yeah, they are kings and queens.
Yeah, Queens and Queens.
Kings and queens.
Yeah, unajua hii kizungu pia sasa hii nimechanganyikiwa juu niko na stress. Niko na stress mingi hadi alafu pia homa, unajua tuna huwezi enda kwa boma ya mtu ati mapema kama kwako.
Queens and kings.
So nilikuwa nashinda shinda pale hivi, nikiangalia angalia mtaa, at least masaa ifike. Sasa hizi ni nashukuru Mungu masaa inaendelea kusonga. Niko tu na mambo mingi sana.
Pole pole sana Jeff, naamini mambo itakuwa sawa, usijali. Kama umefika huku, amini tutatatua yote na utajua the way forward. Na ninaamini Mungu atasimama, yeye ambaye huanzisha ndoa atasimamisha pia hii yako. Naamini pia nikifika kwa bibi yako, Mungu atanipatia kibali, atanikubali, ataniruhusu, atanielewa na atanielezea. Sawa sawa. So tuamini Mungu kwa yote, ni kwa sababu anaweza yale ambayo hatuwezi. So until next time my guys, not next time, next hour. Ni kwa sababu kutoka hapa ninaenda direct kutafuta Mercy, kwa sababu naona nikisema ni kesho maybe naweza kosa nafasi, but today ninatoka tu hivi, Jeff tu anionyeshe direction, niende niangalie kama nitapata Mercy na yeye niongee na yeye nisikie. So guys, until next time, muendelee kushare, kusubscribe, kufollow everything and God bless you. I love you, I love you. Mwah.